Hivi sasa tutaingia katika maswala mazima ya filamu ama tasnia hii ya sanaa ya filamu hapa nchini Tanzania jinsi inavyoendelea. Ninao wageni hapa, Bwana Chuz Kihangala, mzee wa Chuz Entertainment.
Kihangala. Yes.
Asante sana, karibu sana Bi Joan. Natumai kwamba si ndio tukasema nyie si wageni sana. Mlipotea kidogo lakini mmeamua kurudi tena. Si kupotea kwa nia mbaya, ilikuwa kwa nia nzuri vile vile katika mihangaiko hapa na pale.
Nyumbani.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Bwana Chuz, kama nilivyosema, pamoja na kwamba mtazamaji atapenda afahamu vizuri zaidi, lakini mlikuwepo hapa zamani katika mchezo wa Jumba la Dhahabu na watu wengi walifurahia sana. Labda tathmini nzima toka mmetoka katika Jumba la Dhahabu, mapokeo vipi huko mtaani?
Ndio maana tukaamua kurudi nyumbani. Unajua nyumbani ni nyumbani.
Yeah.
Baba aliyekulea huwezi kumkimbia hata siku moja.
Ni kweli.
Kwa hiyo tulikuwa TBC na tumetulea TBC, sio tu Jumba la Dhahabu, kuanzia Valentine Day, rangi ya chungwa, ua jekundu, Jumba la Dhahabu, Milo Sisi na kadhalika.
Valentine, ni kweli.
Lakini unajua tena katika kuongeza pia uwezo wa kufanya kazi sehemu mbalimbali ndo kidogo. Kwa baada ya kurudi nyumbani tukasema turudi nyumbani, lakini sio turudi nyumbani tu, turudi nyumbani pale pale tulipozaliwa.
Kweli kabisa.
Yes.
John, wewe ni mmoja kati ya waigizaji wa zamani sana wa kundi hili. Siwezi kusema ulikuwa toka mdada mdogo mdogo au si vipi, lakini unaonaje toka umeingia katika Chuz Entertainment na program zote mpaka hivi sasa, unajivunia ama unaona kwamba bado hujafika katika malengo yako?
Kwa mtu yoyote yule au nijizungumzie mimi binafsi, kufika safari bado ndefu, ila kwa kutokea nilipotoka mpaka nilipo sasa, na kila sababu ya kujivunia kwa sababu naendelea kupiga hatua.
Ndio. Na ni kweli, maana wasanii wengi sana tunaona wanatoka huku wanaenda huku, sitaki kusema makundi, lakini naona umeng'ang'ania mpaka hivi sasa, au ulishakuchomoka ukarudi tena?
Mimi nipo.
Bado upo na bado utakuwepo. Chuz, Jumba la Dhahabu lilionekana ni moja, nazungumzia hili kwa sababu ni kati ya maigizo ama tamthilia ambazo mlizitengeneza vizuri zaidi kuhusiana na, ukiachana na Valentine Day, nayo ilikuwa ni nzuri, lakini ilishikika sana.
Yeah.
Sasa hivi TBC inataka kuirudia tena tamthilia hii. Kwa nini mmeamua kuzungumza na TBC ionekane kwamba irudiwe tena?
Kwanza nipongeze TBC. Naipongeza TBC, nampongeza mkurugenzi na timu nzima, uongozi na timu nzima ya TBC kwa sababu ni kiu kubwa ya Watanzania, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanatuuliza sana juu ya hilo kwamba kwa nini Jumba la Dhahabu isirudiwe, kwa nini Jumba la Dhahabu isirudiwe. Pamoja tukwambia kwamba tunafanya nyingine, lakini sawa, tuleteni chakula kingine, kitu tulisheni na chakula tulichokizoea pia.
Kile.
Baada ya maombi ya watu wengi kwa sehemu mbalimbali kwenye mitandao tunaokutana nao, medias mbalimbali, tukaona anyway, acha tuwape chakula yao kwanza,
Kwa hiyo mmeamua kwamba ianze tena upya.
inaanza tena upya.
Kwa hiyo itaenda mpaka mwisho ilipofikia, ama itaenda katikati tu kidogo afu baadaye mtaenda na mambo mengine?
Hapana, itakwenda kwa wakati wake, na hii mpya ambayo leo tutafanya usahili itakwenda pia kwa wakati wake.
Aha, okay,
Tunafanya usahili wa hiyo, lakini ile inaendelea, na tutafanya shooting hii inaruka inaendelea, na nyingine pia inaendelea.
sawa kabisa. Katika tasnia hii kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikijitokeza kuhusiana na masuala mazima ya filamu. Chuz Entertainment ni moja ya kikundi ambacho tukasema kimekuwa cha muda mrefu na kimekuwa katika malengo mazuri sana ya kuweza kuwasaidia wasanii wa filamu, na mmeshatoa, tukiachana na tamthilia, mmeshatoa movie nyingi, mmeshatoa na vitu vingine vingi. Changamoto gani ambayo umeweza kuipata wewe kama mkurugenzi na yale yote, na sidhani kama bado unao wasanii wote uliokuwa nao? Kama unao basi ni hongera. Changamoto gani kubwa ambayo imeweza kupa mpaka hivi sasa kusimama?
Unajua hapa ni shule. Kwangu mimi mtu akitoka jua kabisa nimetoka shule, kwa mwenye akili, kwa sababu nimetengeneza watu wengi sana. Tumetokea ikiwa kikundi cha Fukuto mpaka tukaja kuwa Tuesday Entertainment, ambao Tuesday Entertainment Company Limited, ambao sasa ni kampuni. Kwa sasa hivi hatuko kwenye mfumo tena wa vikundi, tuko kwenye mfumo wa kampuni.
Kwa kampuni.
Ya kutoka nafikiri 2007 huko mpaka sasa.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto zipo. Changamoto zipo, na huwezi kuwa na wasanii wale wale kila siku wakabaki kuwepo, kwa sababu ni kama shule pia, ni kama ofisi nyingine, kwamba mtu anaweza kufanya kazi kwa muda fulani kwa maslahi yake, akaamua aweza kuondoka, au kubaki au akaenda akarudi na kadhalika.
Kwa mfano,
Nawapongeza wale ambao tunaendelea kufanya kazi toka walipoingia kwenye kampuni yangu, kama kina Joan na wengine wengi tu. Ya, nawapongeza sana, lakini hata wale ambao labda bahati mbaya kwa sababu yoyote hakufanya kuendelea kufanya kazi, si tatizo pia, kwa sababu hatuna tatizo nao. Ya, Kwa hiyo kwa changamoto ambazo tunazipata, changamoto kubwa ni masoko, labda kwa upande wa filamu, lakini ukizungumzia upande wa tamthilia kwetu si changamoto.
Tamthilia inakuwa washazoea kuona kina Jini Kabula na wengine wote hao, kwa hiyo
Ya, kwetu sio changamoto, kwetu sisi sio changamoto.
sawa. Joan, nyinyi kama waandaaji wa tamthilia nyingi ambazo zimekuwa zina mvuto sana, unaona kwamba kwa uandaji huu na mambo yote ambayo mnafanya inawasaidia zaidi nyinyi kama wasanii na hususan katika group, kwa sababu naweza nikasema wewe bado upo Chooz Entertainment, kwa hiyo ni mmoja wa wabia, unaona inawasaidia zaidi
Inasaidia sana tu kwa sababu kila siku mnavyoendelea kwenda mbele mnaendelea kupiga hatua na mnafanya vitu vipya na vikubwa zaidi. Kuna vitu vingi vinabadilika, teknology na nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnaona na tunaendelea yani kama alivyosema mkurugenzi, kutoka kwenye fukuto kama kikundi na mpaka kufika kwenye kampuni, basi tayari ni step nyingine.
mpaka kuja
Na hata kimaslahi ina maana kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa ni tofauti na kule.
yeah.
Kwa hiyo na uchumi unaenda unaongezeka. Kwa hiyo nadhani ina msaada mkubwa sana.
Closed chapter, kwa nini
Tumefunga ukurasa.
unafungua mpya?
Sasa tunataka kuufungua. Zile ni kurasa zilizofungwa, sasa tunataka kuzifungua ili watu wazisome.
Mzifungue ili watu wazione zisome. Kwa nini mliamua kulitafuta hili jina? Nini yani, kwa sababu yani kwa nini ulikaa ukazumake majina yako mengi yanakuwa ni majina ambayo mazito, Jumba la Dhahabu, sijui Valentine, sijui nini, rangi ya chungwa na yani, na mwisho wa siku kweli unaiona rangi ya chungwa, mwisho wa siku unaona kweli Jumba la Dhahabu.
Rangi ya chungwa na kadhalika.
Kwa nini yani, kwa nini ulianza ulifikiria hili neno yani?
Kwa mimi nilivyozoea huwa naanza kutafuta title alafu ndo niweze kuandika story. Kwa nini nasababisha story alafu naangalia okay, hii story title yake ni nini? Hii nimeamua kufunga ukurasa ili nianze kufungua.
Okay, kufungua.
Kwa hiyo wakati wanafungua ndo wataendelea kusoma ukurasa.
Kwa hiyo mnatafuta wasanii hivi sasa, na hao wasanii mnawatafuta ndio watakaoenda kuufungua ukurasa ama wanajazia na wengine waliokuwepo
Yeah. Unajua ukizungumzia wasanii hapa Tanzania haswa Dar es Salaam na mikoani pia wako wengi sana.
sana
Na sisi ni kampuni kubwa kwenye tasnia haswa upande wa tamthilia. Tungeweza kusema tu mje kwa sababu tunawafahamu. Lakini kuna ambao hatuwafahamu nao wanahitaji pia.
kukuwepo.
Tukaona bora tuwape nafasi yao.
Aha,
Lakini mbali na hapo tulikaa na mkurugenzi TBC, aliumia sana kuona tasnia inaporomoka. Umeona, kwa sababu na yeye ana damu ya sanaa. Kwa maongezi tuliyoongea. Akasema naona kwa nini tasnia inaporomoka? So kama tasnia inaporomoka, hebu choose. Kwa nini msiangalie mkairudisha? Nikamwambia uwezo wa kuirudisha upo, kwa sababu nikiwa na group kubwa ya watu nina uwezo kuitengeneza tasnia kivingine, kwa sababu tayari kumejengeka na mazingira mengi.
vizuri.
Moja kuumiza tasnia yetu, unakuta watu wanaokotana. Mtu anakupigia simu, upo wapi? Niko Tabata sasa hizi, chukua nguo mbili njoo location.
Joto ya
Tunashuti. Unashuti nini ajui, anatoka nyumbani ajui, amebeba viatu, uliandika script yako kwa viatu vyekundu, mtu anakuja na kiatu cheupe. Hivyo. Lakini watu wakijiorganize wakawa wako chini ya kampuni fulani, ina maana kuna uwezekano mkubwa sana kufanya kitu bora. Hata Jumba la Dhahabu ndio maana ilifanikiwa na zingine pia, kwa sababu wote walikuwa pamoja. Kina Mzee Chillo walifanya mazoezi, sijui kina nani walifanya mazoezi, lakini sasa hivi wasanii wengi hawahitaji mazoezi.
sana. Yeah.
Wanachukuana tu moja kwa moja, wewe na wewe na wewe, twende location.
Okay.
Yeah.
Joan, kwa mujibu na taratibu ambazo zilizokuwepo katika kampuni yenu, unaona kwamba closed chapter itakuwa kweli ukurasa umefunguliwa na itaweza ikawapisha uliofungwa? Maanake unajua tuna hamu ufunguliwe, ndio maana ulazimisha ufunguliwe uliofungwa. Utaweza kuwaweka pembeni wakina Jumba la Dhahabu?
Kuweka pembeni Jumba la Dhahabu,
Kwa sababu nazungumzia hivyo nikimaanisha kwamba mmekuwa na rekodi nzuri ya rangi ya chungwa. Hatusemi kwamba inafunikwa, lakini kila kinachokuja juu yake kinakuwa ni kizuri zaidi ya kile. Yani hamjawahi katika historia, kwa sababu bahati nzuri mimi nawafahamu vizuri toka mnaanza miaka mingi.
Miaka mingi sana. Sana.
Kwa hiyo naona yani mnavotoka, kadi mnavyoenda, yani kila tamthilia inakuwa iko, yani mnapaa. Kwa hiyo sasa hii closed chapter itakuwa ni zaidi ya hizi katika kuhakikisha ubora wenu, ama
tunaamini hivyo.
naamini
Tunaamini hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ukurasa umefungwa, utakapofunguliwa na mashabiki na wapenzi wa tamthilia pia wataliona hilo.
Aha. Kwa hiyo watu wakae chonjo. Tutakuja tutazungumzia mengi kuhusiana na mikakati hiyo ya usaili ambao mnaofanya leo na mengineyo yote ambayo mnayofanya ili kuweza kuhakikisha, na mmeshafunga utaratibu wa watu kuja ama mnazidi kuwakaribisha waendelee kuja? Maana nimesikia mna leo, kesho na Jumatatu.
Waendelee kuja, waendelee kuja, waendelee kuja, waendelee kuja sana.
Basi utawakaribisha vizuri kabisa.
Yes.
Alpha Wawa, nadhani uko tayari kabisa kwa habari za michezo.
Asante sana Chacha Maginga, na kabla sijaelekea kwenye michezo na burudani, na swali kwa wageni Mr. Chuz pamoja na dadangu Joan.
Karibu.
Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la tamthilia kutoka nje, watu wanapakua kutoka kwenye mitandao, na pia kuna tamthilia nyingine ambazo zinaonyeshwa kwenye televisheni zetu kutoka nje, kutoka Ufilipino, Mexico na kwingine. Vipi, mmejiandaa vipi kukabiliana na ushindani huu?
Tena kingine cha kuongezea, sio Filipino tu. Sasa hivi nimeona kuna baadhi ya kitu kimoja sitaki kukitaja, kina tamthilia ya Kihindi inaozungumza, yani wameweka maneno ya Kiswahili.
Kiswahili?
Kwa hiyo unaona kwa jinsi gani ambavyo ukiachana China, Ufilipino ulivyosema, India, kwa hiyo inamaanisha.